Jamani, angalia tunavyonyanyaswa ofisini kwangu, tumevamiwa, tumetolewa vitu vyote nje, watu wote wanatolewa nje, ambao hamna mtu kubaki, wote.
Funga geti, mwanamke asiingie. Kama umetoa vitu ndani, funga geti. Huyo mwanamke akae nje.
Kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini? Nyumba yangu inavunjwa. Nimekuja hapa hakuna msaada, wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Wafanye wanachotaka, lakini Mohamed Mustafa Yusufali, umerudi Tanzania ili kuja kuwadhulumu watu. Unajitapa mbele yangu kwamba rais wa nchi hii we ni mama yako, na mimi Mama Samia ni mama yangu, ni mwanamke mwenzangu, ana watoto kama mimi. Niko radhi kufia kwenye haki yangu. Kila napoenda sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi, mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed, unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza ikawa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia, eh? Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu
Anadai kwamba yeye nyumba hii amenunua na mimi na mume wangu tulimuuzia, lakini nimekataa kuondoka kwenye nyumba, kitu ambacho sio kweli. Yeye alikopeshana, alikuwa anafahamiana na mume wangu enzi za uhai wake kama wafanyabiashara wanaofahamiana na kama marafiki, akamkopesha mume wangu kiasi cha pesa taslimu milioni 150 miaka mingi iliyopita, ambayo mimi sikuwepo, ni biashara ya wababa na wababa. Lakini baadaye nilikuja kujua, ikaenda mahakamani, mahakama ya ardhi Mwananyamala, ambayo document zote zipo, na ile kesi iliisha kwamba mume wangu alimlipa pesa zake, na alivyomaliza kulipa, mimi nilikuwa naendelea kuishi hapa nyumbani kwa amani, na kwa sababu kabla ya hapo alishawahi kufanya mgogoro, mimi nikaenda kuweka caveat Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hii nyumba iko under caveat mpaka leo. Anavyosema yeye ni mtoto wa mama na anaweza.